Naitwa Yafeti Tweve na wasalimu katika jina la Bwana. Karibuni sana kunisikiliza somo langu la leo. Linapatikana Marko ule mlango wa 10 ile aya ya 17 hadi ile aya ya 22. Ndugu yangu naye nisikia, tuombe. Mungu wetu, nasema asante Mungu mfalme Baba kwa kunilinda mpaka nimefikia saa hii. Tazama mahali hapa Yehova Baba, mwanao mnaenda kulifundisha neno lako Baba, naalika malaika yako Baba, Roho wako Mtakatifu akapate kukaa ndani yangu Mungu mfalme, akapate kuyapambanua na yale ninayotaka kujifunza neno lako. Tazama na wale Yehova ambao wanaenda kulisikiliza neno hili Mungu mfalme, akapate kulipokea kwa amani kila waendapo kule Mungu mfalme, akapate kulipokea kwa amani katika jina lako Baba nikuomba na kushukuru. Amen. Somo hili linahusu yule tajiri mwema aliyemwendea Yesu. Linapatikana ule mlango wa 10, ile aya ya 17 hadi ile aya ya 22. Ile aya ya 22. Hata alipokuwa akitokea njiani, mtu mmoja alimkimbilia, akamkimbilia akamwambia, Mwalimu mwema, nitawezaje kuurithi uzima wa milele? Yesu anamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila aliye mwema ni Mungu. Anamwambia, wazijua amri. Anamtajia zile amri. Anasema usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Anamwambia hizo nazijua tangu utoto wangu. Ila Yesu anamwambia umepungukiwa kitu kimoja. Baada ya kusema hizo nazijua tangu utoto wangu, Yesu alikukazia macho na kumpenda. Anamwambia umepungukiwa kitu kimoja, uza vyote ulivyo navyo wapelekee maskini. Alipomwambia uza vyote ulivyo navyo wapelekee maskini, anamwambia njoo na unifuate. Ukiangalia huyu tajiri uso wake ulikunjamana huku akiondoka kwa huzuni. Kwa sababu gani? Alikuwa na mali nyingi. Ndugu yangu, sasa tunaenda sasa kulitafakari somo letu la leo lilikuwa linamaanisha nini na lilikuwa linatuambia nini. Ukiangalia yule mtajiri alipomkimbilia Yesu anamwambia kwa nini? Kwa nini alipomkimbilia nitawezaje kuurithi? Alipomwambia nitawezaje kuurithi uzima wa milele, Yesu anamwambia kwa nini kuniita mwema? Unaona, Yesu anasema kwa nini kuniita mwema? Anataka kusema kwa nini kuniita mwema, na anamwambia hakuna aliye mwema ila aliye mwema ni mmoja ambaye ni nani? Ni Mungu. Ukitafakari Yesu anajisemea hakuna aliye mwema ila aliye mwema ni Mungu. Siku hizi sisi tukichukulia twasema sisi ni wema, ila Yesu kimwangalia anasema hakuna aliye mwema ila aliye mwema ni Mungu. Nichukulie mfano. Labda unaenda kanisani, mwenzio kachukua kuku mdogo, wewe ukabeba jogoo mkubwa, unaenda pale kutoa madhabahuni ile sadaka. Unatoka pale madhabahuni unamwambia mwenzio, yule mbona alibeba kuku mdogo? Lakini unajiona wewe ni mwema kuliko yule aliyebeba kuku mdogo, lakini hujaangalia ndani yake imani yake kwenda kutoa yule kuku mdogo ilikuwa ni nini. Ukiangalia yule mama yule alipotoa zile sendi mbili, Yesu alipowaambia kati ya nyinyi wote aliyetoa sadaka ni huyu mama. Ukiangalia sisi twajidanganya, ndugu yangu nayenisikia, twasema sisi ni wema, lakini ukiangalia anatuambia, mwandishi anatuambia hakuna aliye mwema ila aliye mwema ni Mungu. Lakini ukiangalia anasema yule mtajiri Aliposikia anamwambia uza vyote ulivyo navyo wapelekee maskini. Ukiona anasema uso wake ulikunjamana huku akiondoka kwa huzuni. Kwa sababu gani alikuwa amekunja uso wake na huku akiwa anaondoka kwa huzuni? Kwa sababu gani? Ukiangalia vizuri na kulisoma neno la Mungu vizuri, yule mtajiri pale uso wake ulipokunjamana na akiwa anaondoka kwa huzuni, kwa sababu gani? Alikuwa anajua ya kwamba alikuwa na mali nyingi, ila kipindi cha nyuma hakusaidia maskini. Lakini ukiangalia huyu mtajiri alikuwa si mtu wa Kiyahudi, alikuwa ni mtu wa mataifa, naye miliki mataifa naongoza mataifa. Lakini ukiangalia anasema uso wake ulikunjamana. Kwa sababu gani? Hakusaidia maskini. Hakusaidia maskini kipindi cha nyuma. Alikusaidia maskini kipindi cha nyuma kwa sababu gani? Mali zilikuwa na nguvu. Mali zilikuwa na Mungu na nguvu. Mali zilikuwa mali zilikuwa nyingi na nguvu. Kwa sababu gani? Ukiangalia Yesu anamwambia njoo na unifuate. Alafu ana uso wake ukakunjamana kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Ukiangalia mali alikuwa nazo nyingi sawa, lakini hakusaidia maskini kipindi cha nyuma. Ndio maana unasema Yesu akamkazia macho na kumpenda. Ukiangalia Yesu alipomkazia macho na kumpenda, si kusema yale macho yaliongea, si alimtazama tu, yale macho yaliongea. Alipomkazia macho na kumpenda, ukiangalia yale macho yaliongea, si alimtazama tu, yale macho yaliongea. Ni sawa na wewe, unaweza ukamkazia mtu macho, mtu yule naye mkazia macho anajua kusema huyu hapa ananikazia mimi macho, alafu kachukua mkono wako mfano ukamuita hivi, anajua kusema yule alipokuwa amenikazia macho nilikuwa najua ya kwamba anaweza akaniita. Ndio maana ukimfanyia hivi mkono anaweza akajua kusema hapa nimeitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani, ndugu yangu unayenisikia saizi, muda huu na wakati huu, saizi sisi twajiona ni wema sana kuliko Mungu. Na ukiangalia twathamini sana tulivyo navyo sisi kuliko neno la Mungu. Lakini ukiangalia ulipozaliwa vya dunia ulivikuta, jua ya kwamba na utakufa vya dunia utaviacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakufa na vya dunia utaviacha, lakini jua ya kwamba ukisoma neno la Mungu vizuri na kulitafakari neno la Mungu vizuri, imani yako utaisikia imani yako kwenye neno la Mungu pale unapokuwa unamtafakari Mungu na kutembea njia za Mungu. Ukiangalia Yesu anasema hakuna atakaye kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Pale unapoenda kwa Mungu, Yesu atasimama kwenye ile njia utakaoenda kwa Mungu. Yesu anasema hakuna atakaye kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Kwa twapaswa kumpokea Yesu, na Yesu anasema hakuna atakaye kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu yangu unayenisikia. Anasema hakuna atakaye kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Kwa utakapo siku yako ikifika, siku yako ya mwisho, pale utakapojua kusema huu ndio mwisho wangu, Yesu atasimama kwenye ile njia. Ndio maana Yesu anasema hakuna atakaye kwenda kwangu, hakuna atakaye kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Kwa twapaswa ukitafsiri vizuri Yesu anaposema hakuna atakaye enda kwa Baba bila kupitia kwangu, inamaanisha hivi, twapaswa kumpokea Yesu Kristo. Twapaswa. Ukiangalia na saizi, nichukulie mfano ndugu yangu naye nisikia. Saizi wewe unasikia umefanya kosa kubwa sana, unasikia kifungo chako utahukumiwa na utakufa. Mtu anajitolea Mfano mtu akajitolea akasema, anasema huyo hatahukumiwa, nitakufa mimi kwa ajili yake ila yeye apone. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu yangu nayenisikia. Ni sawa na Yesu anasema hakuna atakayeenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Kwa twapaswa kumpokea Yesu. Ukiangalia pale Yesu alisulubiwa pale msalabani, alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, zako na za kwangu. Kwa ndugu yangu, ninachokushauri, pata muda wa kumtafakari Mungu. Pata muda wa kulisoma neno la Mungu. Ukiangalia Mungu alituumba tuwe watakatifu kama yeye alivyokuwa mtakatifu, na tuzitende kazi zake kama yeye alivyozitenda. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu yangu nayenisikia. Mungu alituumba tuwe watakatifu kama yeye alivyokuwa mtakatifu. Ukiangalia saizi kwa wanadamu saizi twazamini sana mali tulizo nazo, twazamini pesa tulizo nazo, tunazamini magari tulio nayo kuliko neno la Mungu. Lakini ukitafsiri vizuri, ukijua ya kwamba mimi nilizaliwa vya dunia nilivikuta na nitakufa taviacha, ukitafsiri hivyo utajua kusema mimi hapa ninapaswa kufuata njia ya Mungu, ni mwenende Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu unayenisikia, kwa ushauri wangu, pata muda wa kumtafakari Mungu. Pata muda wa kusoma maandiko ya Mungu. Mungu alitupa maandiko yake kama zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, mimi nachokushauri, pata muda wa kumtafakari Mungu. Pata muda wa kusoma neno la Mungu. Pale unapokuwa unamtafakari Mungu, unasikia imani yako ndani yako. Sijui nisemaje ndugu yangu naye nisikia, lakini pale unapomtafakari Mungu kuna kitu nasikia ndani yako. Mfano kama mimi hapo unavyoniona ndugu yangu, naongea saizi mahali hapa. Mimi nilitoka Makete, ndugu yangu naye nisikia. Nilipokuja, nilikuja kama kikazi. Nilipokuja nilipokuja kama kikazi. Nilipokuja kwa mtu kama kikazi ni mtumishi. Alipokuwa ananifundisha maandiko ya Mungu, alipokuwa ananifundisha neno la Mungu, nikasikia neno la Mungu linajengeka ndani yangu. Nasikia imani ndani yangu, imani ndani yangu inajengeka pale ninaposoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu naye nisikia kwa siku ya leo. Kwa mimi hapa nachokushauri ndugu yangu, pata muda wa kumtafakari Mungu. Pata muda wa kuenenda na Mungu. Ila Mungu anatushauri tuzitende kazi zake kama yeye alivyozitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mwisho wangu ndugu yangu naye nisikia wa kufundisha somo langu la leo. Ukitaka kutusikia karibu sana. Ukiingia huko YouTube utatukuta tunafundisha. Karibu sana kutusikiliza katika vipindi vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu yangu naye nisikia. Mungu awabariki ndugu zangu mtakao nisikia na kulipokea neno la Mungu kama nilivyowafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitafunga kwa maombi ndugu yangu naye nisikia. Tuombe. Nasema asante Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni. Tazama muda huu Baba, nimepata kufundisha neno lako. Baba, kafungue mioyo ya watu ambao Mungu mfalme wataenda kulipokea neno lako Mungu mfalme. Baba, tazama na mimi mwanao Baba, endelea kunipa ujasiri, endelea kunipa nguvu, niendelee kuitenda kazi yako Mungu mfalme. Ninajua ya kwamba Mungu uliniumba mimi mwanao nizitende kazi zako kama wewe ulivyozitenda. Baba, nami najikabidhi mikononi mwako nizitende kazi zako kama ulivyoniagiza. Katika jina lako nikomba na kushukuru. Amin.